Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori safi ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji wa timu ya soka ya Yanga. Hapa tukienda kumwongelea yule raia wa Kongo anaofahamika kwa jina la Papy Kabamba Tshishimbi. Papy Kabamba Tshishimbi ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameingia sana kwenye trendi kwa siku za karibuni. Hii ni baada ya mchezaji huyu kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Fahamu kwamba klabu ya soka ya Simba ni moja kati ya klabu kubwa sana barani Afrika na ni moja kati ya klabu ambayo inafanya vizuri na ni moja kati ya klabu ambayo wachezaji wake wanaishi vizuri. Tunaona ni moja kati ya klabu safi sana. Kwa hiyo kila mchezaji anatamani kwenda kuichezea klabu ya soka ya Simba. Hapa tumenukuu maneno ya msemaji wa klabu ya soka ya Simba anaofahamika kwa jina la Haji Manara. Kama unaikubali ligi kuu nchini Tanzania, gonga like hapo chini, na kama unaikubali timu ya soka ya Simba usiache kugonga like hapo na kutuambia unaikubali kwa asilimia ngapi. Kama ni asilimia 100 tuambie, ama asilimia 5 tuambie, tutakujua ni mshabiki wa timu gani. Fahamu kwamba tumeona mchezaji Papy Kabamba Tshishimbi ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatokea Kongo ambao wanacheza nafasi ya kiungo mkabaji na wanafanya vizuri sana katika ligi kuu nchini Tanzania, tukiongelea VPL ambapo ligi hiyo kwa sasa imemalizika na timu ya soka ya Simba imeweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Yaani tunamaanisha kwamba imemalizika kwa kuwa bingwa ameshajulikana na tayari bingwa ataenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kutokana na ishu ya klabu ya soka ya Simba kwenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu tunaona haikufanya vizuri sana. Kwa hiyo unavyoambiwa mwekezaji wa timu ya soka ya Simba Mohamed Dewji ni mmoja kati ya makocha ambao wanafanya, ni mmoja kati ya viongozi ambao wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo kutokana na ishu basi wameweza kumuongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Papy Kabamba Tshishimbi kwa sababu timu ya soka ya Simba kwa sasa katika safu ya ukabaji inaongozwa na Jonas Gerard Mkude ambaye anacheza nafasi kama namba 6. Lakini hapo awali tulikuwa tunaona James Kotei alikuwa anacheza namba 6 na tulikuwa tunamuona Mkude akicheza namba 8. Kwa hiyo kutokana na issue basi tunaona kwamba timu ya soka ya Simba kwa sasa ina uhaba wa kiungo mkabaji ambapo wanataka wapate kiungo mkabaji mzuri kama Papy Kabamba Tshishimbi ambapo akikaba pale basi Mkude atasogea nafasi ya 8. Na tunaona katika kipindi kile Kotei anacheza pamoja na Mkude basi timu iliweza kufika hatua mbali katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo unapoambiwa Papy Kabamba Tshishimbi ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza katika klabu ya soka Yanga, lakini hakuweza kusaini mkataba mpya ama kuweza kusaini mkataba mpya. Hiyo tumesikia leo kupitia kwa Haji Manara akifunguka katika kipindi cha Wasafi Arena ambapo alikuwa akihojiwa siku ya leo na kusema kwamba Papy Kabamba Tshishimbi amesikia mwenyewe kwamba hajasaini mkataba. Kwa hiyo kutokana na hiyo basi unavyoambiwa mchezaji huyu ni kwa sababu amepata ushawishi wa kwenda kuchezea klabu ya soka ya Simba, na unavyoambiwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wametengewa kiasi cha shilingi milioni 100 za Kitanzania na mshahara wake kwa mwezi ni milioni 12 ili aweze kumwaga wino katika klabu ya soka ya Simba. Na unavyoambiwa mpaka sasa hivi Kabamba hajaweza kucheza mechi yoyote tokea corona imeacha, basi tokea corona, tokea ligi irejee, basi mchezaji Papy Kabamba Tshishimbi hajaweza kucheza mchezo wote akiwa na klabu ya soka ya Yanga, lakini ni mgonjwa. Lakini kuna tetesi zinasema kwamba mchezaji huyu anataka kuondoka katika klabu ya soka ya Yanga na ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba inataka imchukue, ihakikishe kwamba mchezaji huyo anaenda kusaidiana pale na kina Jonas Gerard Mkude kuhakikisha timu ya soka ya Simba fanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tumeona timu ya soka ya Simba ni moja kati ya klabu ambayo inahakikisha inapata sahihi ya wachezaji wale wazuri. Ukiachana hiyo basi tunaona tena kuna mchezaji mwingine katika klabu ya soka ya Yanga anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison. Bernard Morrison ameingia kwenye gumzo kubwa sana, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanapasua vichwa sana kuhusiana na issue ile ya mambo ya mpira, kwa sababu unavyoambiwa klabu ya soka ya Simba inamtolea macho sana mchezaji huyu na amehusishwa vikali sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Ukiachana na mgana huyu basi unavyoambiwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameweza kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Yanga. Tuliona Yanga walitangaza kwamba wamesaini mkataba wa miaka 2, wamemsainisha Morrison, lakini ukiachana hiyo basi Morrison mwenyewe akaja kuthibitisha kwamba yeye kabakiza mwezi mmoja na klabu ya soka ya Yanga. Unavyoambiwa tayari mchezaji huyu kuna some amount ama kuna pesa kiasi fulani hivi ameweza kukabidhiwa na timu ya soka ya Simba ili aweze kwenda kuisaidia timu ya soka ya Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunaona Amehusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka Simba baada ya kuwafunga Simba. Kwa hiyo kutokana na ishu hiyo basi Simba ikaamua kutaka kumsajili mchezaji huyu raia wa Kigana ambaye anafanya vizuri sana. Lakini hizo zote ni taarifa ambazo hazijawa rasmi katika klabu ya soka ya Simba, lakini zipo rasmi kwa upande wa mashabiki ambao wanafuatilia soka, na tunaona watu wengi sana wamemjia Morrison vijuu kuhusiana na ishu hiyo ya kukataa kuchezea katika klabu ya soka ya Yanga. Tumeona lakini kwa sasa amerudi, ni kutokana na ishu ile, kuna mchezo unatarajiwa kupigwa kati ya timu ya soka ya Simba dhidi ya timu ya soka ya Yanga ikiwa ni nusu fainali ya FA. Lakini ukiachana hiyo basi ni kwamba mchezaji Morrison pamoja na Papy Kabamba Tshishimbi ni moja kati ya wachezaji ambao wamehusishwa vikali sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba inayofanya vizuri ama mabingwa mara tatu wa ligi kuu nchini Tanzania. Kama ulikuwa nasi sambamba, tudondoshie maoni yako hapo. Unamshauri vipi Papy Kabamba Tshishimbi pamoja na Bernard Morrison kuhusiana na ishu ya kujiunga na klabu ya soka ya Simba? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Usisahau tu kusubscribe, kushare, kucomment na kulike video zetu. Kama ni mdau kindakindaki wa Simba, basi tunakusihi ushare video hii kwenye magrupu ya WhatsApp ya Simba. Asante, bye bye.